Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amekabidhiwa kifungu cha miezi 6 gerezani na Mahakama Kuu kwa kosa la kuidharau mahakama na kukataa kujifikisha mahakamani kujibu maswali kuhusu kutoweka kwa ndugu wawili wanaharakati kutoka Kitengela mnamo majuma mawili yaliyopita.
Mr. Gilbert Masengeli is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed.
Akitoa hukumu hii, jaji wa Mahakama Kuu Lawrence Mugambi alisema kuwa Masengeli anahitajika kujisalimisha kwa idara ya magereza mara moja ili kukitumikia kifungu hiki, huku akisema kuwa iwapo Masengeli hatajisalimisha, basi waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anahitajika kuchukua hatua zinazofaa kisheria.
In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him.
Hakimu Mugambi alieleza kuwa ni wazi kama jua la mtikati kwamba huenda ikawa vigumu kwa maafisa wa magereza kumtia mbaroni Masengeli, kwani yeye ndiye mwenye cheo cha juu zaidi katika idara ya polisi nchini, ila akasema kwamba hiyo haipaswi kuwa sababu ya kukiuka sheria na kwenda kinyume cha katiba ya taifa ambayo alieleza kuwa mahakama iko ange kuilinda.
In passing this sentence, I am conscious that it is directed to the highest ranked police officer in this country. He is still in office. That might pose a challenge in the enforcement of the order, since in police service, seniority is highly regarded. That, however, cannot deter me from pursuing and standing firm in the defense of the aspirations of Kenyan people who desired at the time of enacting this constitution to have a country that is governed by adherence to the rule of law.
Masengeli amekabidhiwa kifungu hiki kwa kosa la kuidharau mahakama baada yake kukosa kufika mahakamani mara mbili alipohitajika kufanya hivyo ili kujibu maswali kuhusu kutoweka mara kwa mara kwa waandamanaji wanaokisiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi, kisa cha hivi punde na kilichosababisha hatua ya mahakama kikiwa ni kile cha kutoweka kwa ndugu wawili kutoka Kitengela.
The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence as a coercive order as opposed to a punitive order. In that regard, Mr. Masengeli may avoid serving this sentence, and therefore, in that regard, the court shall suspend this sentence for 7 days only. The acting Inspector General of Police can redeem himself and comply by availing himself before this court in person to answer to the issues he has been avoiding. In default, the sentence shall automatically become effective.
Baada ya hukumu hiyo na ambayo imesababisha hisia mseto miongoni mwa wananchi, macho yote sasa yametungwa kwa idara ya magereza kuona iwapo itatekeleza hukumu hii, huku ikikumbukwa kwamba mnamo mwaka 2021 mahakama ilihukumu kufungwa kwa aliyekuwa mkuu wa ujasusi George Kinoti kwa miezi 4, hukumu ambayo haikutekelezwa, ikionekana kudhalilisha sheria na kwenda kinyume cha msemo kwamba sheria ni msumeno hukata mbele na nyuma. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.